Serikali ya Tanzania imesema taarifa zinazosambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii kwamba kampuni moja kutoka Saudi Arabia imepata mkataba wa uwekezaji wa kujenga na kuendesha bandari ya Bagamoyo sio za kweli, ambapo imesema kutokana na umuhimu wa ukubwa wa programu ya BSEZ umma utajulishwa kikamilifu katika kila hatua ya utekelezaji wake. Taarifa iliyotolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Kitila Alexander Mkumbo imesema namnukuu, serikali ipo katika hatua mbalimbali za kutekeleza programu ya ujenzi wa eneo maalum la kiuchumi la Bagamoyo, yani Bagamoyo Special Economic Zone, ikiwa ni moja ya miradi 17 ya kielelezo iliyopo katika mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 2021 2022 na 2025 2026. Pamoja na mambo mengine, programu ya ujenzi wa eneo maalum la kiuchumi la Bagamoyo itahusisha ujenzi wa bandari, kongani za viwanda, kongani za tehama, ukanda huru wa biashara na kituo cha reli. Utekelezaji wa programu hii utafanywa na sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali kupitia mpango wa ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, yani Public Private Partnership PPP. Wakati wadau mbalimbali kutokea ndani na nje ya nchi wameonyesha nia ya kuwekeza katika ujenzi wa miradi mbalimbali iliyopo katika programu ya BSEZ na wapo katika hatua mbalimbali za mazungumzo na taasisi mbalimbali husika za serikali. Serikali haijaingia makubaliano, yani commitment yoyote na mwekezaji yoyote kwa sasa. Mimi ni Bakari Chijumba.